Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeitaka serikali ihakikishe uzalishaji wa umeme kutoka kwenye vyanzo vyetu unaimarishwa na kuendelezwa, lakini pia inataka usambazaji uwafikie wananchi mpaka vijijini na kila Mtanzania aweze kunufaika kupata nishati ya umeme. Hilo ni jambo ambalo limesisitizwa sana. Serikali kupitia wizara, kupitia wataalamu mlioko hapa, ni muhimu mkajua hilo kwamba tunapoendelea na hili tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunapoendelea kutekeleza hili, Watanzania wana matarajio makubwa ya kupata umeme. Kwa hiyo kila mmoja, pamoja na maonyesho haya ambayo leo tunakuja kuonyesha, kutoa nafasi ya kueleza nini kinafanyika, mpango wa sasa, mpango wa kati na mpango mrefu, bado tunaitaka tuhakikishe kwamba tunapata matokeo. Tutakuwa tuna maelezo mazuri lakini hakuna matokeo, bado itakuwa haina tija zaidi. Kwa kila mwenye dhamana, kwa kila sekta ambayo iko hapa, kwa kuwa mmepata fursa ya kuulizwa na maswali, mnajua interest ya waheshimiwa wabunge ni nini. Kwa rudi mfanyie kazi, kwa kuweka mpango kazi, kwa kuhakikisha tunafikia hatua ambayo tunahitaji. Kwa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na wakurugenzi wote, endeleeni kutoa elimu katika siku hii, na naambiwa leo ni mwisho. Baada ya hapo mtakuwa mnaandaa forum rasmi inayomwezesha waziri kusimama mbele ya wabunge kueleza mpango wa serikali, na tuna mipango mingi. Tunaamini waheshimiwa wabunge watatuelewa, watapata nafasi pia ya kuchangia, lakini tunaamini waziri atakuwa na majibu machache, kwa sababu majibu mengi yanapatikana hapa. Kwa hiyo niwatakie kazi hiyo njema ya kusimamia upatikanaji wa nishati ya umeme na nishati nyingine kama mafuta na vinginevyo, tuhakikishe kwamba nchi yetu inapata fursa pia ya kuongeza hata uchumi, lakini na huduma. Nimeona pia nishati ya gesi ambayo pia sasa inapanuliwa wigo. Tunaenda mpaka kuanzisha mradi wetu wa LNG ambao pia kupitia mipango yenu ambayo mmeionyesha na mmeieleza, gesi sasa inapelekwa majumbani, watu wakapike. Nataka tupunguze ukataji wa miti, misitu kwenye maeneo yetu kupitia nishati ya gesi. Lakini teknolojia hii kupitia gesi naona inaenda mbali zaidi. Hata magari tunayotumia sasa yanatumia gesi. Kwa hiyo ni eneo ambalo na sisi kama wizara tukiamua, na kama ambavyo tumeamua kuhakikisha kwamba tunaimarisha utoaji huduma, basi tupanue wigo na huduma hiyo sasa iwafikie watu. Tumeanza na Dar es Salaam, tupanue mikoa, tuje kwenye majiji, tuje kwenye manispaa zetu, na hata Dodoma makao makuu ya nchi nako kuwe na branch. Kazi hiyo iendelee. Tunajua tuna kazi ya kutengeneza njia za kuleta gesi kwenye mikoa hii nje ya Dar es Salaam. Hiyo sasa pia iendelee kuratibiwa, na bahati nzuri nimepata maelezo hatua ambayo tumeifikia sasa iharakishwe ili tuweze kufanikiwa.